Akizindua kitabu hicho chenye mwongozo huo hapa Zanzibar ambao uliwashirikisha wadau mbalimbali wa sekta za afya, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Malik Juma Akil amesema kumekuwepo na hali mbaya katika matumizi ya maji hasa katika wodi za wazazi na watoto ambao athari zake ni kuambukizwa kwa magonjwa mengine. Hivyo mwongozo huo uliofanyiwa utafiti wa miaka 2 kwa ushirikiano na taasisi ya Uingereza ya Water Aid italeta mwamko mkubwa na kupunguza magonjwa ya kuambukiza ambayo ni hatari kwa wazazi na watoto.
Madhumuni makubwa hasa, hii ni kazi ambayo ilifanyika miaka 2 iliyopita kuandaa utaratibu kama huu. Chanzo chake hasa ni kuona jinsi gani kwanza watu wenzetu hao wa Water Aid pamoja na wizara walikaa wakaangalia jinsi ya hali mbaya ya inavyojitokeza mara nyingi katika matumizi ya maji katika wodi hizi za watoto. Sasa wakaamua kuweka mwongozo maalum ambao utasaidia katika kuendeleza shughuli nzima ya usafi ndani ya wodi hizi. Sasa moja ilikuwa ni
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi hiyo wa Water Aid yenye makao makuu yake Uingereza, Dr. Ibrahim Kabole amesema utafiti uliofanywa na shirika lao kwa miaka 2 umegundua asilimia kubwa ya utoaji huduma katika sekta za uzazi hawana uelewa umuhimu wa matumizi ya maji na usafi wakiwa ndani ya vyumba vya operation na vya uzazi. Hivyo mwongozo huo ni matarajio utaleta mabadiliko na mwamko kwa wahudumu wa maeneo hayo kufanya kazi kwa utaalamu na uadilifu.
Tumejikuta kwamba asilimia kubwa ya wanaotoa huduma hapa wana issue around kunawa mikono, kuzingatia kwamba kunawa mikono ni sehemu kubwa ya kuzuia maambukizi baina yako na mgonjwa kabla na baada ya kumtibu au kumfanyia ukaguzi mgonjwa.
Kuzinduliwa kwa kitabu hichi ambacho kinaelezea umuhimu wa matumizi ya maji katika sekta ya afya tarajia kuleta mabadiliko makubwa katika hospitali za Zanzibar, hasa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na zile zilizokopo nje ya mji wa Zanzibar ambazo zimekuwa zikumbwa na matatizo ya matumizi mabaya ya maji katika utoaji wa huduma za afya. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.